Ile ni mavi nayo ile.
Hiyo ni mafi.
Ndugu.
Suruali.
Ndugu, unaona ile ni suruali ya ndani? Ndio ile mafi huko.
Ile kuja mabati.
Na ndio ile. Ile ni kinyesi iko huko juu ndugu.
Na hata mzee huyu mzee anaweza weka yeye mwenyewe sasa.
Hizo underwear. Hizo underwear sasa huyo ndiye aliweka kinyesi akarusha huko.
Alikuwa ameniuliza pesa nini mzee. Sasa hao watoto sasa wanawekaje sasa? Na hapa iko na sitting room.
Ndio nataka kuuliza.
Eh. Sasa nani anaweza weka?
Hizo underwear ni pia huyo mzee alirusha?
Sasa tutajuaje?
Huyo
Bali watu wanaishi wanauza mafuta ya nini?
Nauza mafuta.
Alafu wanauza
Mimi nauza mafuta.
hii pia pia. Eh? Hakuna kitu tunapiga pia. Sawa. Ameenda kufula nini?
nataka kwa hapa.
Amekuja lakini
Sasa twende hivi nikuonyeshe mzee. Wapi viatu twende.
Fourth floor. Ukiwa fourth floor utaiona.
Wameamua fourth floor tunaona?
Eh.
Sawa, twende na yeye.
Twende.
Mahali kuna tutaongelea.
wapi
Ndugu, angalia pale.
Sekatai, hebu angalia hii point, ona hii point ni kubwa sana.
Unaona ile
Inaweza huko wakirusha hapo.
ile uchafu nani amerusha? Ni nyumba gani nyingine refu iko hapa?
Sikatai.
We.
Na unaona hii distance ni ngapi? Ukaangalia.
Nataka kuuliza hivi, ile uchafu ni mwenye hiyo nyumba ndiye aliweka hapo juu?
Wakati walikuwa wanajenga hapo, walikuwa wanamaga watu ya nini zamani.
Ndugu, ile ni maplastic, those are bottles.
Na kuna siku nimejaribu kukunywa.
Ingine iko na mkojo, unaona kama ile chupa iko na mikojo.
Okay, hapa hakuna choo. Unaona ukaangalia.
We, fanya hivi, sikiza hivi, mzee.
Okay.
Tutoka tuende tuangalie nje. Tena kwa nyumba ya jirani.
Na huyu anauzanga hapa mafuta pia huyu.
Mafuta ya nini?
Ndio.
Mafuta ya?
Hapa.
Hebu sasa
Kuja kwa huyu mzee anauzanga mafuta hapa.
mmeanza kutakiana, sasa tuangalie.
Siku mingi sana. Hata ni jirani yangu alafu ananiita hivyo anauza.
Ndio huyu. Wacha tumalize kesi yako ndio pia wewe mshtaki hiyo yake.
Bali.
Akuonyesha kila kitu.
Habari yako mzee?
Ndio.
Wewe ndio mwenye hii ploti?
Ndio.
Wewe ndio unamwagiwa uchafu kutoka juu?
Ndio mwagia uchafu.
Huyu umeongea na yeye.
Nilishamwambia nikachoka.
Amesema wewe ndio umekataa kusafishia.
Kisaidia nini?
Niko
Akusafishia hapo juu.
Nisaidia na gani?
naye hata mshahidi.
Sikumwambia nisaidie. Alikanyanga akakanyanga karibu kila kitu. Mimi nikanyamaza. Hata kesi iko kotini.
Mbona kesi kotini?
Hata kuna siku amekataa nibadilishe hii mabati.
Kesi kotini.
Nimeleta hapo nini foreman.
Hii sio kazi yake.
Nimesema tubadilishe, ameniambia usibadilishe sasa hivi.
Sasa hebu niwaulize.
Hiyo sio kazi yake. Sio kazi yake kufanya.
Sasa nataka sisi tutashika yeye kwa sababu ya illegal dumping.
Sasa unaona anatoa makojo na konyoa kwenye mabati yake.
Watu wanakojoa kutoka juu kuja kwa.
Wanakuja wanakunya, angalia kila kitu yote iko na huko.
Wanakunia. Nimeona chupa ya mkojo huko juu. Mpaka kinyesi.
Mpaka kwenye kila kitu.
Wewe ndugu umesikia?
Mpaka nguo ya ndani.
Mpaka nguo ya ndani yote.
Mimi mara ngapi naomba yeye?
Ndugu umeambiwa na mzee?
Kuna siku ameniambia sitaki nidhulumu.
Nataka nikusikie sasa amekwambia umefanya nini?
Nimeambia mpaka nikachoka. Hata hii nyumba ingine mabati, ingine mabati ikishafika juu yote.
Amenikujia, ameniambia watu yako wa nini? Hata tumweka kamera, naweza kuonyesha tumweka
Wabadilishe hapo juu.
Kitu ya kwanza, si nimekuona nimeona mkojo umerushwa huko juu na chupa.
hata kamera. Nimekwambia ile ilikuwa ya zamani.
Umesikia mzee tena amesema mpaka kinyesi wanaweka hapo. Nguo ndogo za mama na
Sasa
Wacha makojoo.
pampers.
ukiangalia hapo ni sitting room.
Hata hapa juu.
Hebu tupeleke tuone mzee.
Hii nyumba ingine yote imefika na watu wakafika yote.
Tuende tuangalie.
Sasa ananiambia na unaangalia kama nimeisha.
Niko nayo hapo.
Uko na ushahidi yako?
Niko nayo.
Sawa, wacha tuone nini.
Hata mimi mwenyewe nimesema
Hii ni makonjo.
Ile ni chupa iko na nyingine iko na mikojo. Hawa watu wako hawana choo ndugu.
Haya.
Nani?
Mafi ndio hii. Mafi.
Mafi.
hata firina swali.
Haya. Hii ni mafi iko na nini?
Hiyo
Hii ni mafi.
Ma dimala.
kitambaa. Hey, ile ni mafi nayo ile.
Hiyo ni mafi.
Ndugu.
Suruali ya ndani ndio hii. Haya, hii mabati inakuwa inakuja.
Ile ni suruali ya ndani ile.
Hiyo ni suruali ya ndani.
Nani mabati?
Kiatu ndio hii. Unaona hapa mahali iko simiti. Ninapanda za yule mtu akinezewa anakuja, analia.
So ndugu, unaona ile ni suruali ya ndani, ndio ile mafi huko.
Ile kuja mabati.
Na ndio ile.
Mawe natoka juu nakuja mpaka naenda ndani.
Mawe na hii imeisha bado ile sasa watu wanarusha mawe kweli, songee kweli.
Na hii
Mpaka ndani.
Songee kweli.
Naongea kweli Mungu aliona.
na sasa ona hii mawe.
Ilikuwa time ya kujenga.
Watu wanatoka juu na mawe, hii mawe imetia hapa.
Sasa hii mawe iko kweli.
Hiyo ni mawe ilianguka.
Kakoto.
Wakati walikuwa wanajenga ndio waliharibu hiyo mawe. Na sasa mzee, tumeona. Na huko juu pia tumeona zile machupa zimejaa.
Sio jambo jirani bwana.
Tuende chini sasa tuzungumze.
Wapi?
Hapo hizo chupa zimejaa mikojo. Umechukua hizo machupa zimejaa mikojo hizo? Zoom karibu hizo.
Hizo machupa zimejaa mikojo na kinyesi ndio ile huko. Na ile ni mafi tu, mtu alikunya na karatasi ya huko. Watu wake kwani ni wachafu aje? Na ile kinyesi huko. Kuna ile ya kinyesi ile. Kuna standard na amefanya hapa inakaa ya Mathare.
Yote hiyo Mathare.
Ndio.
Nasema kila kitu unafanyanga hapo.
Mimi nabuta mafuta.
Wewe unatafuta hizo na wewe
Mafuta mimi nauza, napata uza yako.
Ah, okay.
Kwenda Nauza mafuta.
Bali watu wanaishi wanauza mafuta ya nini? Alafu wanauza Ah, hii pia pia.
Mimi nauza mafuta.
Hakuna kitu tunapiga pia. Sasa mara mtupea ruhusa kuuza hapo.
Ishi hapa. Oh, wewe ni area hii ndio hii.
Yes.
Ah, mzee ako hapo. Mzee. Mzee. Wewe ni jirani yako.
Ndio.
Umecomplain mara kadhaa.
Mingi sana.
Na sisi tulikuwa tunaomba sasa tuchukue hatua kwa sababu kuna illegal dumping amedump kuja kwako, tumchukulie hatua tumshike. Alafu atapelekwa kotini asomewe mashtaka yake ya kudump kwako. Solution nyingine pia mnaweza kubaliana na yeye atoe hiyo uchafu yote na afagie hiyo kinyesi yote iko juu, mikojo yote atoe na mahali ameharibu akutengenezee. Unataka kuchagua gani?
Mimi nilikuwa namwambia yeye anipatie pesa ya kutengeneza nyumba yangu. Ile ameharibu.
Ndio nasema hivi. Suluhu la kwanza, yeye mwenyewe anaweza leta fundi na kutengenezea.
Alitaka nipee fundi. Bado. Fundi anafanya mambo mingi.
Okay, fundi wako ni nani? Fundi wako wa roof ni nani?
Fundi yangu ndio.
Na yeye alete fundi wake wakuje wafanye hesabu ya material yenye inahitajika hapo. Wakishapata hesabu wakupatie hiyo pesa utengeneze. That's another solution.
Umehesabu mapati.
Na ukileta
Ile ni mafi pia tumeona.
Mafi,
Waache kuweka hiyo mafi, wanarusha kuja kwa. Ile ni kinyesi iko huko juu ndugu.
Hata mzee anaweza weka yeye mwenyewe sasa.
Hizo underwear, Hizo underwear.
Alikuwa ameuliza pesa.
Sasa huyo ndiye aliweka kinyesi akarusha hapo.
Sasa hao watoto sasa wanawekaje sasa? Na hapo iko na sitting room.
Ndio nataka kuuliza.
Sasa
Hizo underwear ni pia huyo mzee alirusha.
Nani anaweza weka? Sasa tutajuaje?
Huyo mzee ataenda huko juu aweke underwear kwa roof yake.
Mosiria, let me intervene. You should not blame one party. Before you make a conclusion as an area ACC, we need to do thorough investigation into this matter. Let's go tupande hiyo nyumba tuangalie kama hizo nyumba.
Tumekuwa huko juu.
Ngoja, I was not there. I just come right now. Let's go tupande hiyo nyumba tujue kama hizo nyumba ziko na choo ama hazina. That is the first point. Kama hazina choo, the blame will be this party. Kama hiyo nyumba iko na choo mzuri, iko na maji, iko na kila kitu, we need to investigate more. Because these cases have been going on throughout. Tangu huyu mtu huyu, tangu aanze kujenga hii nyumba, mzee alimgonga. Tangu alianza vita.
Kumgonga aje? Vita aina gani?
Ai, hapo anataka hii nyumba ijengwe. Alianza square one from the day one. Alianza, alileta complaint, complaint, complaint mpaka leo.
Nimekusikia hilo. La kwanza ni hili. Tumeenda huko juu tumeona chupa zimerushwa na uchafu umerushwa roof ya huyu mzee. Hiyo inaonekana hiyo ni dumping inatoka kwa hiyo nyumba. Huyu mzee hawezi enda, watu hawezi toka hapo arushe uchafu weke juu. Na huyu amesema aliambia mzee amtengenezee, hawajasikizana. So what we want is this. We want this man to commit himself kwamba atamtengenezea. Tukae chini mjiandikie, muandike hiyo kitu mmalize.
Ndio.
Si iko sawa?
Sawa.
Na fundi yako na fundi yao
Na fundi yako wakuje wa assess, Watengeneze hiyo damage, wajue ni kiasi hiki.
damage.
Toka hapo umalize utengeneze hiyo nyumba. Sema. Alafu wewe ulikuwa unasema nini, ameweka mafuta ya nini?
Na kwanza Ndio.
Sasa wewe sitaki mzee pia. Mzee.
Si yeye
Sasa hata wewe umewacha pia wewe ushtakiwe. Yake ni gani?
Hapo kuna mafuta.
Hii mafuta ni ya nini mzee iko hapo?
Hii ni mafuta zile zinanyonywa kwa magari
Wanakujanga hapo. Na tena hapo anauza sasa.
Ile mafuta inanyonywa ndio mzee unakuja unauza.
Mafuta ya serikali.
Mzee. Hii mafuta unauza ama ni yako? Ni mafuta gani kwa sababu?
Polisi wanakuja.
Hebu kuja tuonyeshe. Hebu kuja tuone. Hapa ndani nini iko?
Hiyo ni maji.
Ni maji.
Hakuna maji.
Hii mafuta imejaa, mafuta imemwagika huku. Mzee, hebu tufungulie hapa tuone nini iko hapo ndani. Unajua pia jirani yako amekushtaki.
Ndio.
Lazima tuangalie.
Yaani umetaka
Nani atafungulia hapa tuone nini iko hapo ndani?
Hapana, mambo ya mzuri hapa hapo.
Eh?
Si yeye ameanza hii maneno sasa.
Eh.
Sasa alikuja kuja kwako ndio kuja kusema bado mauta.
Si kila mtu yake
Unajua mzee sasa amekushtaki pia jirani.
Sawa, ndio nikataa mimi.
Tunataka tujue nini kwa hapa ndani.
Hapo pia
Hebu fungua tuone kama ni maji iko ndani.
Hakuna maji hapo.
Ingekuwa inanuka.
Oh, hii ni maji iko.
Hii ni maji.
Yes, ni maji. Huyo mwenye hiyo building tumemshika. Tunataka tuende atoke na cash bail, wakae chini na huyo mzee wake wajicommit kwamba atamtengenezea nyumba yake na pia watatoa hiyo uchafu, kwa sababu watu wanakojoa kwa chupa wanarusha kuja kwa roof yake, wengine wanakunia wanarusha hiyo uchafu kinyesi kuja kwa nyumba yake juu. Hata kukinyesha hawezi teka maji ya mvua kunywe. So we have to protect them and we have to make sure that the two neighbors coexist.